Kumekuwa pia na changamoto katika wizara yangu ya baadhi ya wahasibu kutumia vibaya nafasi zao. Wapo wahasibu ambao wamekuwa vinara wa kugushi nyaraka. Unakuta hasa katika masuala ya mafunzo, zile ripoti zile ambazo zinakuwa zinarudishwa za washiriki wa mafunzo zinachezewa sana. Na sasa hivi ukaguzi maalumu unafanyika. Mimi niwaambie kabisa, wale wahasibu waliokuwa wanasema kwamba mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake, hiyo kamba sasa hivi inakaribia kukatika na itakuelekeza sasa kifungoni, kwa sababu watu wamekuwa wanachezea sana hizi fedha, wanachezea sana kalamu zao, wakidhani kwamba kila mtu labda ni kipofu, wakidhani kwamba serikali imelala usingizi. Serikali iko macho na tuwe makini na kazi ambayo tumeaminiwa na serikali. Sasa hivi ukaguzi maalum unafanyika na ninaamini kwamba mwezi wa 11 tutapata ripoti ambayo hakika itaweka bayana wale watu wote ambao wamekuwa sio waadilifu ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki. Unakuta retirement ya shughuli ya mafunzo kama haya kwa mfano ambayo yanafanyika, kwanza unakuwa na majina yale ya washiriki, labda washiriki walikuwa ni 80, majina yamechapwa vizuri na siku zao, siku 5 kila mtu amelipwa. Lakini unakuta kunakuwa na orodha nyingine ambayo imeandikwa kwa mkono. Unajiuliza kama hawa 80 majina yao yalichapwa, hawa wengine walikuja kwa kuvamia, kwa nini wenyewe waandikwe tofauti? Lakini ukichunguza sana ile orodha iliyoandikwa kwa mkono, nyingine unakuta ni majina ya wahasibu wenyewe. Wameshalipwa huku kwenye majina ambayo yamechapwa, lakini tena wanajiandika kwa mkono. Lakini pia kuna baadhi ya malipo ambayo yanakuwa yanafanyika, unakuta jina la mtu mmoja linajirudia hata zaidi ya mara tatu. Na watu ambao walikuwa wanadhani kwamba serikali imelala usingizi wakae sasa mkao, ama wakwenda kifungoni, ama sijui watakimbilia wapi. Lakini mimi niseme kwamba nimekuwa nawasiliana na watu wanaokagua mambo ambayo yatajitokeza katika hiyo taarifa ni mambo mabaya sana. Kuanzia tarehe 1 Novemba hakutakuwa na sababu yoyote ambayo itakubalika kwa taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kutopitisha malipo yote yanayokusanywa na taasisi kwa kupitia mfumo ambao serikali imekwisha elekeza. Kwa hiyo wakuu wa taasisi wahakikishe kwamba wahasibu, na ndio tunaelekeza nyinyi wahasibu ambao mmekuwa mkiwapa visingizio, sasa mambo ya visingizio yatosha. Visingizio mwisho tarehe 30 Oktoba. Kuanzia tarehe 1 Novemba sote tuingie katika huo mfumo. Kwa hiyo wapo watu ambao sasa hivi matokeo yao yamesimamishwa kwa sababu ya uhakiki wa malipo unafanyika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza niwaambie wahasibu, mchezo wenu mchafu tumeubaini, na wapo ambao tayari tumekwisha weka ndani. Sasa hivi siwataji kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, lakini muda utakapofika majina yote tutaweka hadharani na hata na picha zenu tutaweka hadharani, maana mnaweza mkaondoka kwenye taasisi hii mkapata ajira kwenye taasisi nyingine. Lakini pamoja na kwamba uchunguzi unaendelea na kwa sababu wanafunzi wanafungua vyuo vyao mwishoni mwa mwezi Oktoba, nitumie nafasi hii kuwaonya na kuwaasa wanafunzi kuhakikisha kwamba wanafuata zile taratibu za kiserikali katika kufanya malipo.